Nimekupiga kingoni umanyi pa umanyi ligi.
Sasa unaona mwana.
Huyu.
Sasa hii picha sasa.
Eh.
Hii ndio imesumbua babu.
Ah ah.
Ah, hatari.
Eh bwana.
Yaani watu kibao wameposti, sijui so Facebook, so sijui wapi, so Instagram, so TikTok.
Oya, hajaeditiwa.
Umeona? Ah, sasa hii unaona hii photoshoot. Japokuwa wao wamekuwa wameongeza vitu fulani vidogo vidogo, ila ni maximum ni yeye alivyo original.
Da.
Unanielewa?
Nicki Minaj huyo hapa huyo.
Ah, mimi najua kumbrandi mtu mwanangu. Yaani mimi nikisema nimpate mtu nimsimamie hivi, ah, anakuwa bonge la demu.
Ah, wewe noma wewe. Eh. Achomoki. Ah, kali mno, kali vibaya.
Wewe si unaona mwanangu? Yaani huyo? Yaani picha fulani hivi.
Hizo picha alafu anaposti wapi hapo?
Yule.
Hizo picha alafu anaposti wapi?
Ah, hizi si unajua amempeleka photoshoot hapa.
Eh.
Ndio, yani picha kama hiyo anaposti wapi? Au amepiga tu azikae kwenye simu kama hivyo wewe uziangalie?
Ah, hii ishapostiwa mwanangu, zinasumbua huko mtandaoni, like kibao.
Yaani mtandaoni kaposti wapi?
Ha?
Kaposti wapi?
Si mtandaoni bwana kaposti.
Insta. Hizo.
Oya.
Wewe usi mwako.
Demu wangu.
Sasa mwanangu picha kama hizo mama yako anaona alafu inakuwaje?
Haya sasa, kwani mama akiona vipi bwana? Sasa si mama wewe si unaona? Yaani stylish. Umeona hata the way kwanza pozi lilivyo, angalia the way pozi tu lenyewe lilivyo.
Eh, yaani ujue kali.
Yaani unaona kabisa.
Mwanangu hapo kuna tofauti gani na picha za utupu hapo? Kuna tofauti gani na picha za utupu hiyo picha kama hiyo?
Wapi?
Kuna tofauti gani na picha za utupu hapo?
Sasa hapa utupu uko wapi bwana?
Yaani wewe ngoja nikwambie, mwanamke mwenye akili, mwanamke mwenye akili na maadili, hiyo picha inakuwaje?
Nanga angalia kabisa hii si sketi hii. Hii si sketi. Eti jamani, hii si sketi.
Sasa unaona mwili wote uko nje hapo.
Ah ah. Yaani umesikia?
Mwili upi?
Yaani umeona ikodi Nicki Minaj, Cardi B. Yaani amewaka vibaya mno.
Huo ushetani, huo ushetani, huo ufrimasoni.
Huyu nyama huo. Ah, juu huyu.
Huo ni ufrimasoni. Ndio maana hata watu uliowataja hapo ni mafrimasoni.
Ah.
Yaani hapo unautaja ufrimasoni. Huyo hapo amejidhalilisha utupu wake.
Huyu bwana. Eh bwana. Huyu anakuonea wivu kwa demu wako, anakuonea wivu. Huyu amekula kodi zenyewe. Yaani umeona hii? Umeona hii fashion yake? Huyu hapa huyu ana trendi. Ana trendi. Huyu anakuonea wivu. Ana mtu kama huyu. Ana huyu ana.
Ndio maana madevu yako amekaa kama chawa. Ana trendi, ana trendi. Midevu ile imekaa imekosa ushirikiano, unakuwa kama mwenda wazimu, unakaa unaongea upumbavu kabisa. Haya, picha kama hiyo anaona mama yake huyu, wewe unafikiri huyu anaonekanaje? Sasa anaonekana anadate na wauni huyu. Hiyo picha ya mwanamke kabisa mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kujistiri, anaweza kupiga picha kama hiyo. Alafu wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa ujiulize, hiyo picha kati anapiga wapi?
Sasa bwana huyu bwana.
Anapigwa picha na nani?
Si studio?
Tu anapigwa picha na nani? Hivyo alivyo, mimi tu kuangalia hivi kwenye picha, yani hivi nimeangalia kwenye simu yako na macho yametoka. Aliyekuwa anapiga picha, aliyekuwa anamwambia hiyo toa vai.
Ah. Sasa si wapo kazini.
Acha upumbavu we mtoto wa kiume. Mwanaume anatakiwa afikirie zaidi ya mara 10 ya mwanamke anavyofikiria. Ndio nakuelekeza wewe mtoto wa kiume unatakiwa ufuate principle na protocol wanaume wanavyofanya. Photoshoot haijakatazwa mtu kwenda, lakini sio kupiga picha hizo. Alafu huyo ndo unataka useme wife material, wife material gani anakuaga hivyo? Wife material gani anakuwa hivyo? Wewe msikilize huyu mwendazimu, huyu mwenzio ukilema huyu. Huyu mlemavu huyu. Usije ukategemea kama anaoa mlemavu
Hata hivyo
Wewe
huyu.
nanga.
unamuonea wivu mwenzio wewe.
Hii si photoshoot tu.
Kwa swala sio photoshoot.
Eti
Unapigaje picha za utupu kama hizo?
Sasa si kwa ajili ya mtandaoni mambo ya nanili fashion nini?
Mtandao upi? Mtandao upi? Mtandao upi? Tafsiri ya mtandao ni unajiuza.
wewe unajua umesikia? Umesikia?
Ah.
Mtandao sasa haya ngoja.
Umesikia je nikwambie? Je.
Mtandaoni pale wanakuona watu wangapi?
Wengi.
Haya, yeye anafanya biashara gani? Modo huyu au misi huyu?
Ah, subiri nikwambie kitu.
Ah, yani si basi kukuza akaunti.
Basi nini? Akuze account anafanya biashara gani? Anafanya biashara gani?
Huyo yupo kizamani, wewe upo kizamani na wewe kuwa hata na nani backup mpya.
Huyo anajiuza mwili wake. Ndio ninavyoongea kando ndo chako
Huyo anakuonea wivu.
midevu kama chawa. Ongea vitu vinavyoeleweka. Wewe huyu mwenzio anaongea hivyo, huyu kilema, mlemavu.
Haya.
Na katika maisha yako yote msikilize mtu mwenye akili.
Basi umeona tunapovunjiana heshima sasa.
Mimi nimetimia na akili timamu, ndevu zangu ziko kistaarabu, niko sawa na afya tele.
Umeona tunapovunjiana heshima sasa.
Huyu mlemavu huyu mfupi.
Umeona na tunapovunjiana heshima sasa. Huku tutakuja kugombana.
Sasa mlemavu akatoa akili yeti akupe wewe wazo kabisa la maana kabisa. Wewe unafikiri huyo wewe kuwa na akili wewe.
Wewe usimsikilize huyo kama yeye mwenyewe anaweza.
Babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Mimi nakwambia hapo hakuna wife material hapo.
Waifu material hawezi kuvua nguo mbele za wanaume wengine wakati mwanaume wake hayupo.
Wivu kinoma.
Hakuna mwanamke huyo.
Sasa haya mambo ya studio. Studio kuna watu kibao nanga, mtu ana hivi.
Swala sio watu wewe mastudio, mimi mwenzo nishakuonaga mastudio kibao. Yaani mastudio mengi nayaona kabisa hivi wanafungaga milango. Wanafunga milango na mtu anakaa zaidi ya masaa 3.
Huyo kataka.
Wanapiga picha masaa 3.
Huyo alofungiwa huyo ametaka.
Wewe vipi?
Umesikia nanga? Huyo alofungiwa yeye ametaka.
Wewe usha kupiga picha? Jamani ni watu wafupi wakorofi. Usha kupiga picha? Usha kupiga picha? Wewe usha kupiga picha?
Nimepiga mbizi, mimi nimepiga mbizi, nimepiga mbizi.
Unaanza fanya masia, unaona sasa watu naongea vitu vingine, ninaongea vitu sasa.
Nimepiga mbizi, nimepiga kasia.
Wewe sasa kaa na utaila mwenzio, endeleeni kukaa.
Oa nani? Jei, oa Jei. Mimi bwana nisikize labda ni mimi naondoka zangu bwana.
Lakini mimi nakwambia ukweli, umeona hizo picha?
Hebu niache huyo.
Mwanamke anayejielewa, mwanamke mwenye akili timamu hawezi kupiga picha kama hizo.
Huyu anakuonea wivu tu. Anakuonea wivu.
Sasa mbona wapo mwanangu wasanii
Hebu tuangalie. Hebu
Wao wasanii.
wanaposti wako hivi?
tuangalie. Hebu tuangalie.
Yeye anafanya kazi gani? Yeye anafanya kazi gani?
Shemeji kaaka.
Ah, sasa si moja wapo ya kutafuta hata followers.
We umesikia je nikushauri kitu?
Followers wa nini?
Umesikia?
Ngoja nikwambie, tafsiri ya followers, una biashara unaitangaza. Sasa yule ana biashara yake anaitangaza.
Ipi?
Sasa wewe una biashara gani? Wewe ukiziona zile picha za papa, unaona biashara gani pale?
Sema hayo matusi. Yaani mheshimu basi, mheshimu basi.
Hii mimi nakuelekeza ukweli, siwezi kumheshimu mimi mwenda wazimu kama yule mchafu.
Oa, mida bwana. Mida mwanangu. Mida bwana.
Ona akili nani
Mida
We vipi
Kevo?
bwana.
wewe, yenye akili ingekuwa vile mtu kavaa pensi ya ajabu, rafiki yangu mfupi. Mwenye akili anakuwa kama vile wewe unakaa kabisa, unakaa unasifia hizi picha kabisa. Hivyo umeziangalia mara mbili.
Mimi kila nikiziangalia hivi.
Iangalie hiyo picha sasa, wewe toka kwenye bwana, kaa kama kaka yake. Afu niambie hizo picha kali. Simama kama kaka yake.
Sasa si mambo ya mjini.
Awe simama kama kaka yake afu sema hizo picha kali.
Hivi kuna mtu asiyejua mambo ya mjini sasa hivi wadada huaga wanavaa vipi au wana
Eh? Achana mambo ya mjini, achana wadada wanavaa vipi. Unatakiwa wewe uangalie mkeo unataka awe wa namna gani. Wewe unatakiwa utengeneze wife material, sio muhuni wa kwenda kukuharibia familia yako. We vipi? Huyo ni muhuni. Na yani wewe kweli unashabikia picha za utupu kweli?
huu tupu wapi nanga bwana?
Hakuna. Huo hapo.
Hii picha ipo nu si kisketi tu hiki kime
Iko nini? Iko nini? Iko nini? Kisketi wapi? Onyesha kimeisha wapi kisketi?
umu
Aya, hapo kuna nini hapa? Kuna goti hapa. Hapa kuna goti.
paja.
Wewe vipi bwana wewe unaita mambo ya kishenzi? Mtoto wa kiume unakaa unasifia ujinga kabisa. Alafu kesho na kesho kutwa anasema nimebambikiwa mtoto, mtoto yule kafanana na muuza ndizi. Mpuuzi, unakaa unasifia sifia upuuzi tu hapo. Sasa wewe siku moja jaribu nenda naye photoshoot afuone kama nakubali. Wanajua wanachokifanya kule.
Ba poa, mimi
Hakuna cha poa, poa inatokea wapi? Mimi nakuelekeza kitu unakaa unamsikiliza mlemavu huyu, picha za utupu hizo unakaa unazungumza upuuzi kabisa.
nimekuelewa.
Hizo picha hazifai.
Hata mtu anakuambia amekuelewa basi nyamaza. Sasa unaongea nini?
Mimi ndo nakuelekeza hizo picha hazifai. Wewe kama mwanaume unatakiwa uangalie.
Poa nanga yeye tutakorofishana basi.
Basi.
Nishakwambia nimekuelewa basi. Haya basi.
Unakaa unaangalia picha.
Poa.
Haya. Lakini katika
Nanga.
angalia picha ambazo mtu anaweza akapiga. Bila kuambia kweli. Basi. Yesu.
Jesus.